Kipanya, vipi mbona unashtuka shtuka usiku?
Yule
Binti gani ambaye unamzungumzia hapa? Yuko wapi? Unaona kuna binti hapa?
binti tulomuua nimeota ndoto ananizika.
Hebu acha wenge wewe. Watu tumekaa sasa hivi usiku tuna stress zetu, alafu unaongea vitu ambavyo havieleweki. Yule binti yuko wapi? Unamuona kuna binti hapa? Kipanya, nisikilize vizuri. Nimevurugwa na stress zangu. Alafu leo usiniletee mambo yako ya ajabu ajabu, umenielewa? Alafu kingine, kama huwezi kulala hapa, hebu toka nje. Toka! Toka nje, kalale huko nje kama vipi.
Basi sawa blaza, sioti tena.
Kama unataka kulala hapa, acha wenge lako.
Sawa blaza, ilikuwa ndoto.
Umesikia Jema? Yaani mimi mke wangu kurudi isiwe sababu ya kutokuonana mimi na wewe. Kwa sababu jana nakupigia simu na shangaa unanijibu tu unavyotaka wewe. Nisikilize Jema, mimi hamna mwanamke ambaye nampenda zaidi yako. Umeelewa? Hakuna kabisa. Mimi nakupenda wewe. Yaani kama inawezekana kwamba talaka inaweza ikatolewa siku moja au mara moja, mimi naweza nikampa ili niwe na wewe. Si unanielewa Jema?
Mimi ninachoshangaa wewe nakupigia simu unaambia oh, nitakupigia baadaye, sasa hivi mke wangu yuko hapa. Mimi nifanye nini?
Maneno vipi? Yule unajua yaani sijui kwa nini tu kaja ghafla. Kwa sababu kunipigia mimi simu. Umeelewa? Akunipigia simu kama anarudi. Kwa Jema mpenzi, naomba unisikilize kwanza, nisamee kwa yote ambayo nimekufanyia. Naomba nisamee sana. Nadhani hili halitokuja kujirudia tena. Kweli nakwambia.
Haya, sema utaniahidi nini?
Na kuahidi kuwa na wewe maisha yangu yote. Mimi nitakuahidi nini tena? Ah, basi unataka moyo wangu. Kama unataka moyo nikupe. Nikupe uwe na wewe. Yaani utembee na wewe moyo, mimi nyumbani nimetulia. Sina cha kukuahidi. Mapenzi yangu mimi kwangu yanatosha. Vingapi nimekufanyia bwana Jema? Sasa unaanza wewe unataka kunichanganya kichwa. Vingapi mimi nimekufanyia? Umetaka mavijola kibao umepata. Ah, nini sasa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini sitaki usikie simu mke wangu, si nini ninapokupigia simu. Nikupate kwa wakati.
Ah, yaani Jema, hata ukitaka kuondoka na laini yangu, ondoka nayo ili usipate shida. Ile laini yangu ondoka nayo, weka kwenye simu ukiwa unajipigia naita pa unaona jina langu, mimi naweza nikaja muda huo. Sina shida kabisa kwako. Umeelewa? Sina shida. Wewe Jema, si umenifanyaje? Wallahi nakwambia. Si umenifanyaje wewe? Unanichanganya kweli ya. Au unavyonijibu jibu nikajua labda upo na masela na nini na nini. Ah, mimi unanipata muda wote, saa yoyote.
Haya.
Ndiyo mzee wangu, bila shaka wewe ndio Mr. Ling'ande.
Ah, ni mimi wala hujakosea.
Samahani mzee wangu, ningeomba labda uvue miwani tuweze kuongea vizuri tukitazamana.
Ah, unajua leo nimeamua kuvaa miwani, yani ni enjoy kwa sababu nipo nyumbani kwangu na sina shida yoyote. Kwa hiyo kama una tatizo wewe ongea, mimi nakusikiliza. Sema shida ambayo imekuleta.
Basi sawa, hakuna shida mzee wangu. Kwa majina yangu mimi naitwa Mr. Kasongo. Mimi ni afisa usalama wa jeshi la polisi.
Umesema wewe ni nani?
Kama ulivyosikia mzee wangu, hujakosea.
Sasa bado sijaelewa. Yaani nyumbani kwangu na polisi, sijajua shida ni nini.
Mr. Ling'ande,
Ndio.
Ninayo mambo mawili matatu ya kuzungumza nawe, hivyo nitaomba ushirikiano wako.
Sawa, haina shida. Mimi nakusikiliza.
Unaifahamu familia ya kina Kisula?
Ndio, naitambua afande.
Kwa jinsi nilivyofuatilia, nimegundua kwamba ile familia haina baba. Wewe ndiye unaisimama kama baba katika ile familia.
Hapana. Hapana, mimi sio kwamba baba niliyobaki. Hapana, kule kuna kiongozi yupo na mimi ni kiongozi wa upande wangu kwenye nyumba yangu afande. Kule kuna msimamizi, mamao ndo msimamizi mkubwa.
Ni sawa, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu yeye ni mwanamke na mambo yake mengi anakushirikisha wewe na unafanya maamuzi kama baba.
Hapana afande, hilo mimi nakataa. Yule mwanamke mimi anishirikishi kwa chochote. Kama nilivyokuambia, yeye kule ana mambo yake na mimi huku na mambo yangu afande. Ndio.
Mr. Ling'ande,
Ndio afande.
kuna taarifa kwamba wewe na familia ya kina Kisula mmekuwa na migogoro ya hapa na pale, ni kweli?
Sasa hapo afande, unataka kuingia kiundani kwenye hii familia. Kiukweli kabisa afande, hatuna ugomvi mkubwa hivyo, hapana. Ni viugomvi vidogo vidogo vya hapa na pale. Naona sasa kama wao wanataka kuvikuza afande. Na hata wewe naamini kuna mtu kwako unaweza mkapishana kidogo kauli afande.
Ni sawa, lakini huoni kwamba hii migogoro inaweza ikaleta tatizo kubwa labda?
Mimi toka tuwe na hivyo vimgogoro, hakuna yani kusema kama limetokea tatizo kubwa, wala ni vitu ambavyo tunakaaga tunaongea tunavimaliza afande. Wasikuze mambo, kweli nakwambia afande. Yaani wala afande, si unanielewa vizuri. Yaani wasikuze mambo, vitu ni vidogo vidogo tu.
Na unafahamu nini kuhusu Kisula?
Kisula nafahamu kwamba amepotea afande. Amepotea kama siku mbili tatu hivi. Ndio afande.
Wewe kama baba, baada ya kupata taarifa ya kwamba Kisula amepotea, ulichukua hatua gani?
Afande. Yaani unapoongea hivyo afande, unanikumbusha mbali afande. Kisula nilikuwa nampenda sana afande. Yaani nampenda sana bwana.
Mr. Ling'ande,
Nilikuwa nampenda sana.
Ling'ande, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume. Hebu naomba utulie kidogo, tuendelee kuzungumza. Pole sana,
Maana naomba nimemewa numa na kuangalia naona kama hofu.
pole sana, naomba uwe na amani, relax. Nimesikia kwamba kuna siku Kisula alikuja hapa nyumbani kwako na wewe ukamfukuza. Hii ni kweli?
Afande, mimi ni mtu ambaye mwenye roho nzuri sana. Unajua hata hao watoto wa majirani wanakujaga hapa wanacheza cheza nini, mimi nikiwa chumbani nimelala. Kwa hiyo siwezi kumfukuza damu yangu afande. Huo ni uongo.
Ni sawa, Mr. Ling'ande. Na baada ya Kisula kupotea, wewe kama baba ulichukua hatua gani?
Afande, yaani nilimtafuta sana sana afande, nilimtafuta bila hata mafanikio.
Labda ulitumia njia gani kumtafuta?
Nimemtafuta chocho kwa chocho, enda hivi, nimerudi hivi, takata hivi hivi, yani chocho tu chocho, chocho tu chocho, bila mafanikio.
Sawa, Mr. Ling'ande, mimi nikushukuru kwa ushirikiano wako,
Ndio, asante sana.
na naomba kama kutakuwa na lolote tukihitaji ushirikiano wako, naomba usisite kutusaidia.
Haina shida afande, haina shida.
Asante,
Asante, tuko pamoja mkuu wangu.
asante, ubaki salama.
Nawe pia uende salama.
Yaani ugomvi mdogo tu wameamua kumwambia askari. Yaani mambo madogo wanayakuza. Hawa wanataka kunipoteza. Acha.
Samahani mrembo.
Bila samani.
Kuna taarifa ambazo zimeenea hapa mtaani ama skendo ya kwamba kuna binti amepotea. Sasa sijui hizo taarifa unazifahamu na wewe?
Ndiyo nazifahamu. Vipi, mbona unauliza kuhusu hilo?
Nimekuuliza kwa sababu huyo binti nilikuwa naye siku moja, mlikuwa mnatembea wawili. Hivyo sasa hivi nakuona mwenyewe kidogo imenitia mashaka na hizi taarifa ambazo nazisikia. Ndio maana nimekuuliza hivyo.
Ah, binti aliyepotea mimi ni mdogo wangu kabisa.
Kumbe ni mdogo wako. Inasikitisha sana. Na pia usijisikie mnyonge. Lakini vipi, mmefikia wapi juu ya upotevu wa mdogo wenu kwenye kutafuta?
Ah, bado uchunguzi unaendelea, lakini kwa sasa hamna taarifa zozote kuhusu yeye. Bado tunahangaika kumtafuta, polisi wanafanya kazi yao.
Kesi iko polisi na mpaka sasa hamjapata utatuzi wowote. Pole sana. Poleni kwa matatizo ambayo yamewafika.
Asante sana, shapoa.
Basi sawa, nikutakie siku njema.
Yaani mwanangu Lameki, yaani haiwezekani mtu hapa arudi mwanangu.
Tulia mdogo wangu, weka.
Aje mwanangu.
Vipi bro?
Oh, achana naye mwanangu, mtu ondoke. Yaani mwanangu haiwezekani mwanangu. Yaani mimi ananitishia usiku.
Yule binti hajafa. Nisikilize mdogo wangu vizuri. Yule binti hajafa. Si unanielewa? Hawezi kufa kirahisi namna hiyo, twende.
Mwanangu unaenda wapi? Mimi nakuja kwako.
Afadhali nimekuona mtu mzima kileja. Ndio nilikuwa ninakutafuta. Mtu mzima kisheti uliokosa kazi za kufanya mtaani huko, hamna kazi za kufanya mpaka ufuatilie familia za watu. Nakuuliza wewe.
Sasa mimi kosa langu nini wewe mwanangu wewe jamani? Nimekukosea nini au kosa langu kuja kukusalimia?
Hujui ulichonkosea? Sasa nikuulize mwenzangu, wewe umekuwa mfalme njozi wa kujua Kisula ameshafariki? Wenye kazi zao waliosomea, mapolisi na wapelelezi, mpaka sasa hivi hawajajua mdogo wangu alipo. Wewe umejuaje kama kafa?
Sasa unaona siri? Mtaani kote habari zimezagaa kwamba ndugu yako amefariki. Cha ajabu nini hapo?
Huo mtani wa kina nani? Watashindana na serikali? Watashindana na serikali? Nisikilize wewe mama, na kuona unatuingia sana katika familia yetu.
Njoo taratibu. Yaani usitujue juu kama moto wa kifuu. Unavyotaka tunataka, utakavyokuja ndio tutakavyokupokea. Sasa wewe jichanganye. Umenisikia wewe? Yaani mimi sikuogopi wewe wala wewe mwanaume wako. Sijui kama unanielewa. Sasa jichanganye.
Hivi akili yako bange? Akili yako bange?
Ndio.
Sasa nakwambiaje? Nitaichukua hiyo akili yako niivute. Si bange, nitaivuta. Dawa yako iko jikoni inachemka. Wewe si chizi. Naenda kumwambia babako atakuja kukufanyia unachokitaka.
Mimi namuogopa. Nenda kamwambia sasa hivi nenda. Alafu nipo pale na wasubiri.
Sasa alikuja huko. Unajisaulisha. Sasa naenda kumchukua sasa hivi. Tunakuja hapa.
Nenda.
Tunakuja hapa sasa hivi.
Siogopi dudu wala mende. Yaani sasa hivi ninavyoongea, toka nenda kamwambia baba mkubwa afu uone mimi kama naogopa. Nenda kamwambia namsubiri.
Naenda.
Nenda.
Subiri. Subiri hapo hapo.
Hebu nenda bwana wewe.
Subiri.
Nenda.
Utaona.
Angalia kwanza. Mtu mzima wewe. Unaona wewe kabisa naweza kufanya na kazi ipo kibao kwa mtaani. Kazi kufuatilia familia zao. Yaani yeye anasubiri. Aende akamwambia mwanaume wake. Afu aone kama mimi namuogopa.
Umelala?
Bado
Mbona utulie hivi?
nakusikiliza.
Baby, unajua natamani tuishi wote hapa.
Naam.
Sitamani hata kwenda nyumbani.
Mimi natamani sana. Tamani uwe ndani unapika, unaosha vyombo, tunacheza wote. Yaani natamani sana.
Usijali kipenzi. Alafu baby, nimeenjoy ile surprise ya siku ile mtoa out.
Kweli?
Kweli
Ilikuwa nzuri.
sana. Tena nimejisikia raha sana. Najiona kipekee sana kwa na wewe.
Sasa baby zitakuja nyingi tu.
Kwa kipenzi. Alafu baby, mimi na surprise yako.
Sawa. Surprise. Surprise gani?
Kwani baby, mimi na wewe tunakutana mara nyingi.
No.
Kwa muda wote si tunakuwa pamoja.
Yeah.
Baby, mimi ni mjamzito.
Aje?
Mbona umeshtuka hivyo?
Umesemaje?
Mimi ni mjamzito.
Baby, kweli mjamzito?
Umenishtua.
Kweli umembebea mtoto? Ah, namshukuru Mungu sana. Baby, nakupenda sana.
Asante pia.
Yaani zawadi ulionipa ni zawadi kubwa sana. Yaani siamini kabisa. Mami unanipenda kweli.
We Tifa. Tifa. Ah. Nimekwambia mimi nina haraka, nataka niondoke jamani. Ukiniambia nikusubiri, nimekusubiri masaa mawili unajiandaa kweli unanichelewesha mimi bwana. Hebu fanya haraka tuondoke. Tifa mdogo wangu. Nimekuambia mimi nina haraka, eh? Masaa mawili unajiandaa, ndio umejiandaa hivi?
Ndiyo kaka, unajua mimi mtoto wa kike alafu wewe wa kiume.
Ah, tuondoke.
Kaka, kabla sijaondoka, naomba nikuombe kitu. Please, kama hutojali.
Ombi gani?
Nilikuwa naomba tupitie hapo kwa rafiki yangu.
Tifa, nimekuambia mimi nina haraka, eh? Na wewe mambo yangu. Alafu inabidi unipishe kwa rafiki yako. Basi tena mimi nikuache pale afu niondoke zangu.
Hapana, please, nakuomba. Tunaenda tu kumwangalia tu, then tunaondoka.
Rafiki yako wa kiume au wa kike?
Wa kiume kaka.
Come on.
Sifa, kuna urafiki gani kati ya mwanaume na mwanamke?
Hapana, tulisoma wote.
Mlisoma wote?
Ndiyo kaka.
Okay, sawa, tuondoke.
Pole kwa matatizo yanayokukuta. Matatizo? Matatizo gani? Na wewe ni nani? Mimi nakufahamu vizuri sana kuliko hata wewe unavyonifahamu. Una maana gani kusema hivyo? Dunia ni kubwa, lakini dunia ni ndogo. Kuna mambo mengi yanafanyika katika dunia. Na pia ukitaka kuyajua wewe, jaribu kuwa na mimi pamoja.
Nawangale Bamasai nabuke mjimu lyane. Nubuwela nawangale Bamasai nabuke nijimu lyane. Nubuwela nawangale Bamasai nabuke nijimu lyane. Nakulekela ululembo ng'wanone kuzenza nakwinhe nabudula nanhu utumamile nanho ubize giki ong'wafunoki ubigimeng'hameng'helwa uganga wenu nawenha nalīnago nūngwi wamang'ombe ūyo nakajūgwinja ng'waluchokela gina gwamaminya banhū kalaho dibonaga īyolī bbihī īhaha oja nabashigela nakūkūpandīka. Haya, mishaga nakūmisha lūlū īhaha nūmuna ng'hūmbū wīngaga mo.
Wewe ni nani? Na hapa nimefikaje?
Binti, wewe ni wangu, upo kwa ajili ya mimba yangu. Kaka,